Wakati bajeti ikisubiriwa kupitishwa kwa kujadiliwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kule bungeni Dodoma, hii leo hapa Dar es Salaam jumuiya ya wafanyabiashara imejitokeza na kuzungumza mambo kadhaa ambayo wao wanasema yamekataliwa katika bajeti hiyo, na hivyo kuomba serikali kutizama upya, ikiwezekana waketi pamoja ili kuweza kuangalia kunani kwa mambo ambayo wao wanahitaji yangeweza kuingizwa katika bajeti hiyo. Huyu hapa ni Bwana Hamisi Livembe, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari leo Dar es Salaam, anaeleza kwa mapana kile ambacho wao wanaona kilipaswa kabisa kuwepo katika bajeti hiyo ambayo inataraji kupitishwa kule bungeni Dodoma, lakini wakisema zaidi ya mambo 27 yamekataliwa kuelekea katika bajeti hiyo. Tumsikie na kumtizama kile ambacho amekizungumza. Mimi ni Constantino Piusi.
Kwenye kamati kule ilikuja ombi la wafanya biashara kwamba tupunguze vati, serikali ipunguze vati rate ya asilimia 18 iende asilimia 10. Na wakatoa mifano nchi zingine zingine kwa wanachukua wanatoza chini ya hiyo, Dubai asilimia 7 na wapi nchi zingine zilizoendelea. Lakini tukasema tusiende huko, tuangalie nchi zinazotuzunguka. Tukakuta Zambia wanatoza asilimia 16.5, Kenya asilimia 16, Zanzibar asilimia 15. Nchi tunazopakana nazo ndio washindani wetu kibiashara, hasa Kenya na Zanzibar. Sasa kuna mgogoro mkubwa wa bidhaa zinazopita Zanzibar kuja huku kwetu. Wanashusha watu Zanzibar kufuata kule ushuru rahisi, alafu zinaingia huku kwetu kwa njia za panya. Serikali inapotezea mapato. Lakini Kenya na washindani wetu wakubwa kwenye biashara. Tukasema inavyokuwa vati kubwa hivi, ina maana vitu vya Kenya vinakuwa rahisi, vya kwetu vinakuwa ghali. Na masoko yetu inawezekana tuwe kwenda kuuza huko nje ni yale yale. Kwa hiyo tukapendekeza ishuke kutoka asilimia tu, hatukukubali ile 10 walienda kwa biashara. Tukasema ishuke kutoka 18 kwenda 15. Na ikishuka kwa mpigo inaweza ikaingia ikaleta hasara kwa serikali. Tukapendekeza ishuke asilimia 1 kwa mwaka, bajeti ya mwaka huu mpaka 2026 ifike asilimia 15. Lakini pia kulikuwa na malalamiko ya wafanyabiashara kwamba pale bandarini kuna mambo ya kubageni ushuru ule kubageni, ndio maana ilizalisha kina masamaki huko zamani. Sasa kuondoa hii, wafanyabiashara wakaomba kuwe na bei elekezi, waseme kama bana container la viatu litalipiwa ushuru milioni 100, iwe ya Uturuki iwe ya China iwe wapi. Mtu anajua kwamba haendi kumtafuta mtu wa TRA, akipakia China anaenda kuomba control number, analipa tu milioni 100, hakuna kupatana, hela yote ingia serikalini. Labda container la nguo labda milioni 200, yani iwe hivyo, ili kusiwe na nafasi ya watu kuongea. Sisi tukasema kwenye kamati, ikawa serikali na hofu, tukasema sasa kwa sababu zinapita bidhaa zaidi ya 3,000 4,000 tofauti tofauti, yafanyika majaribio kwa bidhaa 8, zichaguliwe bidhaa 8 zifanyiwe majaribio ya mtindo huo, tuone kama serikali itakuwa inapata zaidi au inapoteza au inabaki vile vile standard. Lakini pia kulikuwa na tamko la rais la kwamba mtu unamdai kodi zaidi ya miaka 2 kwenda nyuma za nini? Wewe ulikuwa wapi wakati kodi inazalishwa? Kwa nini msidaiane kipindi hicho hicho? Na lilisemwa pale kwenye mkutano wa waziri mkuu, na wafanyabiashara wakasema sisi tunakwenda TRA, wanakataa, wanasema hawana waraka, hawana barua, nataka wapate barua kutoka kwa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu akagoma sana. Sisi tumekwenda katika kuamua huu ugomvi, wanasema kwamba hii sheria pale iliyoko TRA, achana na matamko ya rais, sheria iliyopo inawaruhusu wao kufanya huo ukaguzi kwa miaka 5. Sheria hiyo ilitungwa 2015. Huko nyuma ilikuwa miaka 7, ikabadilishwa 2015 kuwa na miaka 5. Kwa hiyo tukakubaliana sasa tupeleke ikabadilishwe sheria iwe miaka 3. Rais alisema miaka 2. Sawa sawa? Sheria ilikuwa inasema miaka 5. Sisi tukapendekeza iwe miaka 3, tukaenda katikati. Si ndio? Ipungue miwili tena kama ilivyopunguza miaka 2 mwaka 2015. Iwe miaka 3. Wenzetu kamati wataalamu wamesema ile halitekelezeki. Wameliacha. Lakini liko kama service levy. Service levy hii huko zamani Ilikuwa inatozwa viwandani na kwenye migodi. Biashara zingine za kawaida ilikuwa inatozwa service levy na ilikuwa 0.03. Mwaka 2013 ndio ikaidhinishwa kwa sasa itozwe kwenye biashara zote na ikaongezwa kutoka 0.03 kwenda 0.3. Na mbaya zaidi ilipoongezwa hiyo kushushwa huku chini na kuongezwa, na bado huduma zote zikaanza kuchajiwa peke yake. Wakati ushuru huu hawatozwi huduma, si mifereji, si taka, si vyoo vya serikali, si ilikuwa bure, parking ilikuwa bure. Sasa hivi huduma zile kila moja inatozwa peke yake, alafu ndio ukaingizwa ushuru wa huduma. Kwa hiyo kuna mgogoro, wafanyabiashara wanagomea kulipa hii kodi, wanasema ya nini, na halmashauri zinashindwa kutoa maelezo kwamba kodi hii inaenda kufanya shughuli gani au kinatozwa kitu gani. Sababu umesikia hapa mabango yanatozwa, kila kitu kinatozwa sasa hivi. Tukasema tuende kwanza kwenye hii ratio kwamba ilipanda kutoka 0.03 kwenda ilipanda zaidi ya mara 10. Si tupunguze kidogo, ibaki 0.1 kutoka 0.3. Ndio pendekezo la kamati kwenda kwa serikali, nalo limekataliwa. Kulikuwa na pendekezo la wafanyabiashara kutaka kodi itozwe kwenye vyanzo, viwandani, bandarini, mipakani, viwanja vya ndege. Na walisema kuna nchi zinafanya hivyo ili huu vurugu la kudaiana, si bwana kuandika risiti nini, iwe kama inavyokuwa kwenye petroli. Sasa petroli kodi zote za kusanya depo huku kwenye masheli hakuna shida. Hata UTRA leo ukisikia wanafanya msako wa risiti si kodi, hawaendi kwenye petrol station kwa sababu hakuna watakachopata kule. Sisi tukasema jambo hili ifanyike utafiti. Wenyewe wakafanya utafiti, wakasema ziko nchi zina mitindo kama hiyo. Tukasema tutaunda kamati ndogo iende South Africa, China na Singapore kwenda kuangalia hao wenzetu wanafanyaje, manake wao inasemekana wanatumia mfumo huo katika miongoni mwa nchi zinazotumia mfumo huo. Jambo hili kamati ya wataalamu wamekataa kuunda hiyo kamati kwenda kuangalia huko. Yaani hata kwenda kuangalia tu wakarudi na majibu kwamba haifai au inafaa. Wamezuia.
Hapa ni baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, nao wakieleza.
Kwa jina naitwa Shaame Mjaka Haji, mratibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Mtu anayetaka kwenda kuzikwa kwanza aoshwe, achukuliwe, avishwe sanda, pengine atiwe pamba za masikio ili apelekwe kaburini akalale salama. Tatizo za kuzichambua kodi na nyingine huwa zinafanana. Hii ni kilio kwa wafanya biashara, na ndio kilio chetu kikubwa sana. Tunataka kodi zirudishwe kama zamani. Zamani waliwezaje kuendesha nchi? Kwa kulipa kodi mbili tu, biashara na kodi ya mapato. Leo mpaka polisi wa faya wanakuja kudai kodi dukani kama wanunuzi wa unga. Leo wanatoka tena halmashauri wanakuja kudai kodi ya service levy, ambayo kuwa kodi hii ilikuwa viwandani huko. Leo inakuja kodi ya ufyagiaji huku tunalipa halmashauri, halafu tunarudi tena na wanatokea tena Kajenjere wanadai kodi ya usafi. Isitoshe unadai kodi ya usafi, wakati huo huo ukitaka kujisaidia unalipa tena pesa. Unaenda kujisaidia chooni unatoa tena pesa, wakati huku tayari umeshalipa kodi ya nini? Ya usafi. Sasa ni usafi upi tunaolipia kodi na usafi gani unaotakikana kwamba tukalipe huko kwenye vyoo? Kodi ya vyoo imegaika sehemu chungu mzima, ikiwemo hotel levy kwa mfanyabiashara. Wamezichambua hizi, wakati huku tushalipia kodi ya usafi kwa Kajenjere. Hili ndio tatizo kubwa sana. Ukimchambua kuku hutaweza kumla.
Ukimchambua kuku hutaweza kumla. Twaomba wafanyabiashara tuungane kwa pamoja, tupaze sauti kwa hili, kodi zirudishwe kwenye kapo moja. Waliwezaje zamani kuendesha mambo, hivi sasa washindwe kuendesha mambo mpaka wazichambue? Hapa ndio kwenye wizi. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Naomba mwenyekiti afikishwe haya, bado tuna imani na serikali watayasikiliza. Asanteni.
Kwa jina mimi naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo kwenye kikao hiki ni kwa sababu tumekaa hapa kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, na katika bajeti hii tumewaambia wafanyabiashara yale masuala ambayo tulikuwa tunapeleka Dodoma, kwa maana ya mapendekezo ya wafanyabiashara nchi nzima ambayo yamekusanywa kwa muda mrefu sana, baada ya kupelekwa kule Dodoma yamekataliwa. Na mapendekezo haya ambayo yamepitishwa, ambayo yanapelekwa sasa yanakuwa ni mali ya Bunge, yanawalazimisha wafanyabiashara kwa kiwango kikubwa wanavyofanya biashara kwamba lazima wao wezi wa kodi, kwa sababu sheria mbovu zinapokwenda kupitisha, maanake mfanyabiashara ili aweze kulinda mtaji, maanake lazima adanganye, ambapo tumeishauri serikali kwa muda mrefu lazima kuwe kuna uwazi kwenye kusanya maoni ya wafanyabiashara na kuyapitisha ili mfanyabiashara aweze kuwa mlipa kodi. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeweza kuona wazi kabisa. Kwa mfano, kuna sheria ya service levy. Sheria ya service levy ni unakwenda kulipa mauzo ghafi. Yaani mauzo ghafi yanakuwa ni sehemu ya kulipa kama ushuru. Pesa ambazo unazizalisha kabla hujatoa matumizi unalipa kwa ushuru. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake ni wizi wa wazi kabisa, kwa sababu duniani kote mamlaka za kodi zinachaji kodi kwenye faida, lakini sheria nyingi za Tanzania zinaelekeza katika bajeti hii ni kwamba mfanyabiashara wa Kitanzania sehemu ya pesa zake, sehemu ya mauzo ghafi itakwenda kuwa ni ushuru, kitu ambacho kinakwenda kuzalisha mgogoro mkubwa kwa wafanyabiashara na hata wale ambao wanakwenda kuuza bidhaa kwa kupitia EFD, kwa sababu ili ulipe service levy lazima uidanganye EFD, uuze, utoe risiti ndogo, kitu ambacho sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania hatubariki. Haiwezekani tunakutana na wataalamu wa kila idara wanakwenda kuzuia, wamekwenda kusema kwamba hizi sheria ambazo zimekusanywa nchi nzima kwamba haiwezekani service levy ikatozwa kwenye mtaji, ni kitu ambacho zaidi kinakwenda kuumiza wafanyabiashara. Sisi tulienda bungeni, kimsingi tumekutana na wataalamu ambao wamebeba vitu vingi. Kuna wenzetu tumekutana nao pale walikuwa wamebeba wanataka hao wanawake kwamba yale maumbile yao yawekewe bajeti, hicho kimepita. Lakini haya ya wafanyabiashara kwamba wawe katika mfumo ambao wa kodi ya uwazi imeshindikana. Sheria hii inataka unavyoleta bidhaa kutoka nchi mbalimbali, badala ya watu professional wasomi waweze kukaa, utengenezwe mfumo ili wafanyabiashara waweze kutumia mfumo, imeshindikana. Kodi inakwenda kupigwa katika ramli. Ina maana kuna wafanyabiashara hasa hao wa Kariakoo ambao wanakamatwa, watakwenda kukamatwa. Sasa sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara, kwa sababu tumekaa muda mrefu, tumeona hii sio sawa, kwa sababu ushauri wa wafanyabiashara unavyouchukua unaisaidia nchi kuiokoa, ungesaidia nchi kupata pesa. Tumetolea mfano Kenya. Wenzetu Kenya kuna raia ambao hawafiki milioni 60, lakini walipa kodi milioni 9. Sisi Tanzania tuko zaidi ya milioni 60, lakini walipa kodi hawafiki milioni 4. Tumetoa ushauri huu katika bajeti hii ya serikali tupate walipa kodi walio wengi zaidi, lakini katika bajeti hii imeshindikana. Ndio maana tumekutana leo katika kikao hapa ili tuweze kuwaeleza wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Tunajua wametumia gharama kubwa, wamewezesha viongozi wao kufika Dodoma na kuweza kukutana na kamati za bunge, lakini maamuzi haya hayajaweza kupokelewa. Sasa rais ajaribu kuangalia Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwa sababu nao wanafanya biashara kimataifa, tupate wasaidizi wa rais ambao wanaweza kuwasikiliza maoni ya wafanyabiashara. Ni vibaya sana kupata wasaidizi wa rais ambao wanapuuza maoni ya wafanyabiashara, kwa sababu kwanza wanakwenda kutengenezea mgogoro usio wa lazima katika soko la Kariakoo.